Allahu akbar. Allahu akbar, lillahi alhamd. Allahu akbar, lillahi alhamd.
Hi guys, it's your mom hapa. Tumeona hiyo video, taka hiyo picha hapo. Sasa hivi imekuwa ni jambo la kama ambaye ni kawaida, Likoni kuna kuwa na kivukoni pale. Ajali zinakuwa ni nyingi, ajali zinakuwa ni nyingi. Natoa wito kwa watu wa Likoni, watu wa Likoni pale tuko na mashehe, tuko na walimu, tuko na wahifadhi Quran, alhamdulillah. Unajua watu wengi ambao si Waislamu, nikisema si Waislamu simaanishi Wakristo, bali wapo Waislamu pia ambao huwa hawafanyi ibada, na kwa mujibu wa Uislamu wale ni kama ambao wametoka katika Uislamu, watakaporudia ibada wanakuwa wamerudi kwenye Uislamu. Basi sasa watu kama hawa hufanya mambo yao mbalimbali. Sasa hivi tunaona mambo ya kutoa makafara yamekuwa ni mengi. Tukiangalia mambo ya kutoa makafara yamekuwa ni mengi, watu wanataka pesa za haraka haraka. Kwa mawazo yangu, kila nikiangalia hizi ajali zinazotokea kila kukicha feri, na tukilinganisha vile ambavyo watu wanaotoa makafara huwa wanatumia kama bahari, mito, misitu kufanya huo uchafu wao, huenda ikawa watu wametumia hapa kivukoni kufanya mambo kama hayo. Hata haiwezekani kila wakati gari linaanguka, gari linazama, watu wanakufa, watu wanaumia. Ningetaka mashehe pale walete kisomo, paletwe kisomo pale. Sio mikasa inatokea nini hii Yemen, Palestina, sijui wapi huko, tunaanza oh, jamani tupelekeni dua, jamani tumsalieni mtume kwa wingi, jamani dhikiri kwa wingi. Huku kwetu tunakusahau. Mambo ni kama haya. Kama wewe huishi upande wa Likoni, kuna ndugu yako, kuna jamaa yako, kuna rafiki yako, ikiwezekana hata alikuwa naona tumlete ni ustadhi wetu kule Tanzania Dr. Sule, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu, aje atufanyie kisomo cha kisawasawa pale. Wanatuletea dawa alhamdulillah, tuwashukuru. Na sisi wenyewe pia wasomi wazuri tunao Likoni, wamejaa, walimu wamejaa. Tuzidisheni dua, tuzidisheni kutoa sadaka. Upande wa Malindi tuna walimu wengi alhamdulillah. Upande wa Malindi, Kilifi huko, Kuruani huko inakaa tu bure. Zamani za kale ilikuwa kukitokea maafa kama haya ama dalili kama hizi, wazee wetu walikuwa hawana dini, lakini walikuwa wakifanya matambiko. Siku hizi hatupo tena kwenye matambiko. Tuangalieni jamani, kwanza wageni tunaowapokea, ndugu zetu nao wenye tamaa. Kila mtu sasa hivi yuko mbioni kimaisha na hakuna pesa za haraka bila kutoa kafara. Kwa hivyo nataka watu vijana muangalie sana ili swala nalikabidhi mikononi mwa vijana. Vijana wa Kiislamu Likoni na kila mahali, dua ifanyike, kisomo kifanyike, rukia ipigwe hapo kivukoni. Hakuna cha nini wala nini. Jamaa ndo washawatega hivi. Naambieni mimi.
Allahu akbar, lillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar, lillahi alhamd. Hivyo ndivyo imekuwa ikhwa, ukishuhudia hapa feri ya gari imerudi nyuma kaanguka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, lillahi alhamd. Allahu akbar, lillahi alhamd. Watu wanaokolewa wanasaidiwa. Allahu akbar, lillahi alhamd. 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 Mnavutwa gari, mnavutwa gari. Unajua kuna watu bado wako chini ya maji pale na bado watu hawajaingia.
Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar walillahi alhamd. Haya. Tayeb.